Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Banaye mtu mzima Diamond Platnumz na familia yake ambao wako South Africa kwa sasa wameonekana ni watu wenye furaha wakiishi katika mazingira ambayo hakuna maneno yoyote. Kumbukwe kwamba South Africa ni mbali kidogo na Tanzania. Tanzania ukifanya kitu chochote basi waandishi hawapo. So Diamond kipindi kwa anaandaa albamu yake ya pili kuachilia A Boy From Tandale, aliamua kwenda South Africa, sehemu ambayo familia yake ipo. Na leo kupitia ukurasa wa Instagram wa baba yake wa kambo, namzungumzia Uncle Shamte ambaye ni mtu yuko katika mahusiano na mama yake mzazi na bwana Nasib Nyange, Mama Dangote almaarufu. Yeye ameweza kuposti picha ya Zari the Boss Lady, au sio? Yani ameweza kuposti picha ile kwa kuonyesha appreciation na kwa kukubali kwamba yo Diamond, sasa hivi ni wakati sahihi wa wewe kuweza kuendelea maisha yako na familia yako kama zamani. Kumbuke kwamba mnamo mwaka 2018 familia hii iliweza kutengana, ambapo mtu mzima Diamond aliweza kuachana kabisa na mwanamama anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Kumbuke kwamba walikuwa ishapata watoto wawili, namzungumzia Princess Tiffah na Prince Nillan. Diamond kwa mara ya kwanza kabisa maishani mwake kupata watoto aliweza kuwapata kutoka kwa Zari the Boss Lady. Baadaye wakaja wakaachana, Diamond akawa na mahusiano ya sirisiri na Hamisa Mobetto akapata mtoto. Baadaye akalikuwa na mahusiano ambayo alikuwa ni public na Tanasha Donna pia wakapata mtoto bana, au sio? Jambo ambalo lilimfanya Zari ajisikie vibaya na kusema yo, it is time to disconnect, yani mawasiliano asiwepo, ni ishi zangu kivyangu na maisha yangu na wewe ishi na maisha yako. Lakini Diamond Platnumz baada ya kurushwa roho na Zari the Boss Lady, ikumbuke kwamba mnamo Aprili 15 Zari the Boss Lady aliweza kumposti jamaa mmoja mrefu sana, yani kama unavyomuona hapo huyo mshikaji. Ilisadikika kwamba Zari alikuwa ishaanza kuwa na mahusiano naye na alikuwa na future naye bana, au sio? Lakini mtu mzima Diamond kumbe leo ilikuwa inamuuma siku zote hizo, kutokana kwamba yeye anamuelewa Zari the Boss Lady kindakindaki, na ni ukweli usiopingika kwamba Diamond anamuelewa Zari. Zari akijaga nchini Tanzania anafikia kwa Diamond. Yani siku zote Zari akijisikia tu unadondoka Tanzania, hawezi kufikia guest, hawezi kufikia sehemu yoyote, huwa anafikia nyumbani kwa Diamond, na chumba anacholala ni chumba ambacho analala mtu mzima Diamond, au sio? So huwaga wana mahusiano yao, lakini kuna kipindi wanagombana, yanatokea mavurugu hapa na pale, lakini bado familia inakuwa inaunganisha kwa sababu ana mtoto anaitwa Tiffah na mtoto anaitwa Nillan, anakuwa ni kiunganishi huru bana, au sio? So kupitia ukurasa wake mtu mzima Diamond ameweza kuposti picha hiyo unayoiona hapo. Ni moja kati ya picha ambayo ilipigwa wakiwa katika sehemu za faragha, na sio ilipigwa na mtu, alipiga mtu mzima Diamond self bana, au sio? Ilikuwa ni self camera alipiga na kuweza kuiposti picha hiyo hapo na kusema yo Mama T, bado tupo sana bana, watu acha waongee. Na wenyewe wameweza kutukata mdomo kwa sababu kuna tetesi ambazo zinavuma kwamba Zari the Boss Lady ataweza kurudi nchini na kuishi maisha yake kama zamani, kwa sababu ikumbuke kwamba Zari ni balozi wa pedi fulani ambazo zinapatikana hapa Tanzania. So uambasada wake na vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya Tanzania atarudi na ataendelea kuvifanya bana, au sio? So Diamond and Zari back to the map, mapenzi yameweza kurudi. Wanaoumia sasa ni Watanzania wale ambao walitaka penzi hili livunjike. Anazungumzia timu Mobetto, timu Tanasha Donna, lakini mapenzi yao yameweza kurudi na watu kusema yo bana, sisi tunawakubali na tumewapokea kwa moyo mmoja. Zari in TZ once more time again, Tiffah in Tanzania, Nillan in Tanzania, Diamond in Tanzania, wote wanaweza kurudi baada ya album kukamilika, alafu maisha yakaendelea kama zamani. Una comment gani kuhusiana na hizi hapa story? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Bonyeza alama like, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na mimi heshima zangu zote nitakurudishia wewe. ROBBY, that is my name. Asante sana, I'm out. Ciao.